Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na kwa siku yetu hii ya leo Jumanne huwa tukisomeana masala ya kifiqhi ala madhhabi Shafi'i. Tupo katika kuelezea jamaa au kiufupi shurutu salati jamaa, sharti za kupatikana swala ya jamaa. Kama hivi punde tulipokuwa tumemaliza swala yetu hii ya dhuhuri pamoja na jamaa, Mwenyezi Mungu atutakabalia inshallah. Sasa ina utaratibu mpaka kukubalika kwake, kuna mfumo uwepo ndio ile jamaa ipatikane, otherwise itakuwa kila mmoja analipwa furada, analipwa peke peke yake. Kwa hiyo shurutu za jamaa zipo nyingi sana, lakini katika madhhabi Shafi'i wamezigawanya, wameziweka katika vipengele sita, kwamba sawaun akana fil masjidi am kharij masjid. Shuruti za jamaa ni sita kwa wao, wameweka katika categories kama hizi ili kuweza kupata ule wepesi. Al-awwal, ya kwanza kabisa, an la yataqaddama al-ma'mumu ala imamihi fil mawqif, asitangulie ma'mum mwenye kuongozwa ala imamihi, juu ya imamu wake, kumtangulia imamu wake fil mawqif, katika kusimama, katika nini, katika kusimama vile wakipanga mstari, basi yule imamu asimtangulie. Iko khilafu ya kwamba kuwa sawa, je, inasihi au isihi? Ndio hiyo pia iko khilafu katika madhhabi mengine. Ndio mara nyingine utakuta wanasali hususan zile swala zinazokuwa imam na maamuma tu, kwa kuwa wengine wanasema atasawi makruhu katika madhhabi Shafi'i, kule kukaa sawa sawa makruhu, na baadhi ya maulama wakasema kwamba la yartabitu aljamaa, la tartabitu aljamaa, haifungamani jamaa, lazima kidogo ipatikane distance ndogo mtu kurudi. Sasa mara nyingine utakuta kuna wale wenzetu katika kusimama wao, kwa sababu mara nyingine wanaona kwamba hizi aqwali alfuqaha ni kana kwamba kwa mtazamo wao, lakini sio reality ilivyo. Kwa mtazamo wao kama kwamba hazina mashiko hizi kauli za nini za wanachuoni. Kwa hiyo sengine mtu anaona hadithi hakuna, au labda amesikia hadithi kwa namna anavyoifahamu yeye. Kwa utakuta usije kushangaa mtu unalazimishwa usimame sawa kwa sawa, hasa hasa inapokuwa imamu na maamuma tu wawili. Mimi nishawahi kupata hiyo hali mara mbili, yaani yule imamu anaposwali mbele wewe unamfuata, analazimisha lazima mguu wake yeye na wewe ugusane, kae sawa sawa. Sasa kwa kuwa mara nyingi unapokuwa unafahamu nini kwa nini anafanya hivi, upate tabu, unajua iko katika moja ya akwali za maulama, basi unamsapoti. Lakini kama atakutana na mwanafunzi mtu ambaye hajazoezi hali, lazima atakuwa hawafikiani kwenye lile, kwa sababu masala ya kugusana na kunyoosha pia yana ikhtilafu hata watu wakiwa wengi. Si lazima kunyosha safu, maana kunyosha safu mkamatane. Imam Muslim katika sherehe yake amesema kwamba as-safu kana sahabi radhiallahu ta'ala yusufuna ala aktafihim, kwamba walikuwa zile ni zao wakizinyoosha kwa kutumia hizi bega zao. Kwa hiyo chini huku ndio maana yakafasiri kwamba la basa ikiwa idhintafawati shibran, ikiwa itapishana kusoma mguu na mguu, Shibri moja ikipishana, shibri moja ni kama milimita 10, ikipishana sio mbaya katika kusimama miguu, kwa sababu maumbile, wengine wanakuwa na maumbile mapana juu, wengine wanakuwa maumbile size mpaka chini. Sasa ndio maana masahaba wataona pia hata nguo zao zilikilika humu, waona kwamba zile bega zilikuwa furja, kwamba wao walikifahamu kupanga swafu kwa njia hii, sio kwa chini. Sasa kuna wengi wamefahamu kwamba kwa chini lazima ile miguu igusane. Mara nyingine mtu yuko tayari kupoteza sunna nyingine kwa sababu ya kufata mfumo huo, maana kwamba atajitanua mpaka atafika mahala ile swala yenyewe imekuwa haipo katika haia. Hata akirukuu sasa anapoteza sunna nyingine za kurukuu, maana kwenye kurukuu inabidi mikono akunje kwa sababu imetanua sana miguu, na wakati sunna mikono kurukuu iwe imenyooka kama alivyokuwa amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwa hivi. Maana wengine kwenye kurukuu akishika magoti mikono yake inakuwa inatanuka namna hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa amefanya hivyo. Sunna kwa mikono yako inakuwa umeshika magoti, lakini mikono imenyooka namna hii na kichwa hichi kinaangalia mahali sujudi. Sasa hii ni mifumo ambayo kwa wale ambao wanazikataa akwali za maulama katika kufahamisha hadithi. Sasa kwa madhhabu Shafi'i, kwa hali kama hiyo, kauli mbili. Baadhi na ndio wachache wanasema ni makruhu kufanya namna hiyo, wengine wanasema yafaa, lakini nini haifai, ni haramu kabisa, kwamba lazima imam awe ametangulia kidogo, haifai kukaa imam pamoja au akatangulia nani maamuma. Ndio wale mara nyingine siku ya Ijumaa tunawaambia wanayoswali huku hawana swala ya jamaa, labda waamue tu waswali wenyewe dhuhuri yao. Kwa sababu gani? Wako mbele ya imamu. Sharti ya kuswihi jamaa an la yataqaddama alma'mumu, asitangulie mwenye kuongozwa ala imamihi, juu ya imamu wake. Time gani? Fi mawqif, labda kwenye kusoma, kwenye kurukuu unaweza mkatangulia, lakini kwa sharti maalum, yani kwa labda rukuni mbili zisizidi au kutangulia, lakini fi mawqif, katika kusimama lazima iwe imefuata sharti kama hiyo. Idha amma ar-rajulu akhar waqafa fi ala jambayhi al-ayman, wa kadha mar'a idha ammat al-ukhra wa waqafat ala jambayha, wa man amma ithnain fa aktharu waqafu wara'ahu, wa in ijtama'a rijalu wa nisa'un waqafa ar-rijalu khalfa al-imam waqafa an-nisa'u wara'ahum. Utaratibu ndio uko huo, kwamba ikiwa wataswali mmoja mwanaume na mwingine, basi atasimama wapi? Pembeni yake. Jambi manake ni hapa. Kama kuna wengine anataka kufuata jamaa, akija kuswali yuko peke yake, anasimama nyuma kabisa, ambayo hiyo sio sahihi. Ki utaratibu wa ilmu sio sahihi jamaa namna hiyo. Ikishakuwa mko wawili tu lazima usimame pembeni yake, yani manake karibu na yeye. Sasa katika kufahamu pembeni yake ndio wengine wakafahamu kwamba talsiq, kushikana hivi sawa sawa, wengine wakasema hapana, madam uwe karibu yake lakini atangulie kidogo imam. Hiyo ni ufahamu au tunaweza kusema ijtihadati ulama. Hakuna makindano mpaka ya kufikishana pabaya. Na kukusanyika sasa wanawake na wanaume, wanaume wawili au ziada, wanasimama kwa mfumo kama tulivyosema kwamba wanaume watasimama mbele, wanawake watakuja nyuma. Zamani ya Mtume swalla salam kulikuwa wanasimama watoto wadogo, wakisimama rijal, watu wazima, katikati wanasimama watoto wadogo, kisha mwisho ndo wanakuja nini? Wanakuja wanawake. Lakini hizo hali kwa mazingira yetu zishapotea, hakuna tena. Ima wanawake watatengewa sehemu yao ya kuswali au waswali nyumbani. Ima wanawake watatengewa sehemu yao ya kuswali au waswali nyumbani. Wakati dini inaanza, mambo mengi yalikuwa ni ya dharura dharura, na ndio maana sisi tunataka tusiishi ndani ya dharura, tuishi katika hali ya kawaida. Kila jambo la dharura twende twende tuliepuke. Ndio hali ya Uislamu, tuliepuke. Sio siku zote tunaishi sisi zote kwenye dharura tu. Dharura inakuwa adharura tuqaddaru biqadriha, dharura inawekwa kwa kiwango chake, kwamba kama ni jambo la dharura basi itafutwe hali dharura iondoke. Kama leo tulikuwa tunafanya dharura Ya kutibiwa mwanamke na mwanaume, au dharura ya mwanaume kumtibia mwanamke. Hii ni dharura katika Uislamu, sio kwamba ndio ilivyo. Mwanamke amtibie mwanamke mwenzie na mwanaume amtibie mwanaume mwenzie. Ndio kwa juhudi za wanachuoni wahitaji kuwafahamisha na baadhi ya nyakati kuingilia baadhi ya maeneo, baadhi ya taasisi, kulifanya iliyo kwa wingi lisio kwa uchache, kwa sababu ilikuwa kwa uchache itakuwa zile tiba pia expensive, wengine watashindwa kupata ile huduma. Lakini ikiwa kama tumefanya ndo culture yetu, ndo utamaduni wetu, ndo dini yetu nataka hivyo, zitakuwa kwa wingi na itakuwa nafuu. Sasa kipindi inaanza dini ilikuwa ni dharura kwamba watu wote wakusanyike sehemu moja, lakini walikuwa wachanganyikane, kwa sababu Uislamu unaruhusu kukusanyika lakini hauruhusu kuchanganyikana na wanawake. Yaani jinsia mbili haziruhusu. Uislamu unaruhusu kukusanyika. Kwa mfano tukusanyika sehemu moja hii, wanawake wakakaa kwao na wanaume wakakaa upande wao, mambo yakaendelea, hiyo ya juzu fi Islam. Lakini ile kwamba mke mume mke mume hivi, yani mwanamke wanaume, hii inaitwa ikhtilat. Hii ndio haitakiwi katika sheria ya nini? Sheria ya Uislamu. Sasa kipindi inaanza dini yetu, Mtume sallallahu alikisoma watu jamaa kwa mfumo huo. Anasema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam front line, wanaokuja masahaba watu wazima, wanakuja masahaba watoto, wanakuja sahabiyati, masahaba wa kike wanakuja chini. Ilipoondoka dharura kama hiyo, watu wote walikiswali katika mfumo uliokuwa mzuri, kwamba sehemu walikitengewa sehemu zao, wanaendelea kuswali. Sasa hiyo ndio sharti. Sura yake ikoje? Ndio tunaelezwa hapa kwamba fa in kana almamumu, ikiwa maamuma qa'iman, mwenye kusimama, fala yataqaddam biaqibihi ala imami, basi asimtangulie kwa kisigino, yani kiasi ambacho ndio hiyo tunaposema kwamba wale wenzetu wanataka kwamba mlasikiane sawa kwa sawa, inakuwa kidogo ni mushkila. Sharti za imam kwamba maamuma asimtangulie imamu wake japo kwa kisigino, yani abaki nyuma kwa kisigino kidogo, yani maana kama atasimama mguuni huu, yule maamuma asimame kati kwamba mguu wake nyuma utakuwa umezidi kidogo, etisi patikane distance ndogo kwamba yeye yuko nyuma. Lakini ikitaka talsiki kwa sawa kwa sawa, msome hivi, jamaa ina mushkila kwa mtaona nyinyi mnasali jamaa, kumbe mnalipwa thawabu za furada. Fala yataqaddam biaqibihi, kisigino chake kile, ala imami. Wa in kana jalisan fala yataqaddam bi aliyataihi. Maulama jazakallahu khair wanahadithia hali zote utakazokuwa. Ikiwa watu wataswali hawakuweza kusimama, wameswali kwa kukaa, basi ajitahidi mtu asimtangulie imamu wake japo kwa makalio, kwamba wamekaa pamoja, lakini imamu awe makalio yake yamesogea mbele kidogo, yamesogea mbele, na huyu aliokaa awe nyuma, iwe namna hii. Ndio maana saa nyingine wale wenye viti huwa tunawaambia waweke sawa sawa na miguu ya wanaosimama, kwa sababu ile inakuwa inachukuliwa hukumu ya aliyatain, yani ile makalio yake mawili ndio yanachukuliwa hukumu kwamba yule bwana amekaa, kwa wakati kukaa asizidi, awe sawa sawa katika kunyosha safu, na wale waliosimama kiti chake ile miguu ya nyuma ikae sawa, miguu ya mbele itangulie. Mifumo kama hii huwa tunaielezea na kuikumbusha misikitini. Kwa sababu kitokezea hao wote wawili Mungu ajalie hawezi kusimama na kaa, watofautiane kwa kiwango hicho. Wa in kana mutaji'an sasa fala yataqaddam bijambihi, ikiwa kwa kulala imam amelala na maamuma amelala, kwamba wao hali zao za maradhi. Kwa mfano watu hospitali wanaongozana, sio hospitali zetu za huku, hospitali zetu za huku hata ukiumwa homa kuswali ni tabu, lakini kuna hospitali tumekutembelea sisi nchi za wenzetu, watu wanaswali, kumewekwa mpaka michanga maalum kwenye visanduku vya kutayamam, watu wanapatiliza ibada yao, kwa sababu kama tulivyosema, mtu asamehewi swala, asamehewi swala isipokuwa fahamu yake haipo, sio kitu kingine chochote. Ikishakuwa akili hakuna, sasa unasameheka. Lakini sio nimeumia mguu, sio umeondoka, sio homa, sio kadha, still swala yako itakuwa pale pale, otherwise kwa nyudhuri za kisheria kama kina mama na vinginezo. Kwa hiyo atatangulia imam bijambihi, walau kwa ubavu wake kidogo atangulie, kwamba yeye aonekane ndio nani, ndio imamu.
Yani atangulie kidogo ile jambi. Mfano wake ikiwa sasa wote wamelala, ndio kama hivyo wamelala. Sasa imam atangulie kidogo, azidi hivi kidogo kwa ile jambi yake, asogee kidogo ili yeye aonekane ndio imam. Wa in kana mustalqiyan fala yataqaddam bi ra'sihi. Wakiwa sasa wameswali wako wamelala chali kwa kuelekea juu, imam na maamuma, basi asimtangulie kwa kichwa, yani maamum asimtangulie imamu wake kwa nini? Kwa kichwa, awe nyuma kidogo ya nini? Ya kichwa, kama nilivyosema kuwa sawa ni makruhu. Hivyo ndio maelezo ya wanachuoni na maulama wameweka dhabit ya kipimo kama hicho, lakini sio hamu kukieleza kwa maana itakuwa ina confuse baadhi ya ufahamu kwamba dhabiti yake au wasimame vipi. Wasimame kiasi ambacho mtu akija anajua yule imam na yule maamum. Lakini wenyewe waliweka dhabiti, wameweka vingine, wamesema kwamba maamum anatakiwa ala yatakadama maamum bi jamii ma'tamada alayhi ala juz'i mimma i'tamada alayhi imam, kwamba ile kipande kidogo anachotegemea kusimama, anakitegemea kwenye kusimama au kwenye kukaa, basi asimzidi kile anachotegemea kukaa au kusimama. Ndio tukasema mfano mwingine unakuwa kama ni kiti, kile anachotegemea wewe kwa kisizidi juu ya nani? Juu ya imam. Kwa mfano watu wakaswali, imam amesimama na maamuma amekaa, lakini kwenye kiti. Sasa wapi miguu inayofuatizwa ya kusimama kwa imamu? Mnaweza kuja kusema bwana kaswali mbele ya imamu. Kilichopatilizwa ni ile miguu ya nyuma. Kwa miguu ya nyuma imempita imamu au imechelewa. Saa nyingine akisimama kwa kuwa yeye kiti ameweka kiti, akisimama ataonekana yuko mbele na imamu, lakini inachukuliwa kwamba yuko nyuma ya imamu, ikiwa ile miguu ya kiti ya nyuma imerudi nyuma kwa imamu, imamu yuko katikati mfano wake wa kiti. Hapo itakuwa swala yao pia inakwenda vizuri. Ndio hii dhabti inayosema, lakini kwa kufupiliza na kufahamu kwamba ionekane ile sura kwamba wataposwali kwamba huyu ni imam na huyu ni nini na huyu ni maamuma. Maulama hajachoka hivyo, pia wakaelezea zaidi, wakasema wala afdal, na iliyokuwa bora zaidi mtu akiswali imam na maamum wasimame vipi? An tataakhara asabi'uhu min aqbi al-imam taakhara yasiran bihaythu takhruju an muhadhatihi wala yazidu ma bainahuma akthar min thalathi adru'i, kwamba ikitokezea sasa wamesimama imam na maamuma, kwamba ajitahidi kwamba walau basi vile vidole vya miguu vichelewe kidogo na imamu wake, isiwe na vidole sawa kwa sawa, yani vile vidole vya maamum viwe nyuma ya vidole vya nini, vya imam, kiasi ambacho itakuwa haipatikani sura ya muhadha. Muhadha maana yake kuwa sawa kwa sawa, muhadha ile kuelekeana sawa kwa sawa isipatikane, wala yazidu bainahu, na wala asizidi kati ya wawili akthar min dhiraa. Yani maamum anataka kuswali basi asizidi dhiraa tatu, na dhiraa ni kama kipimo hichi cha milimita 30 takriban au ziada kidogo, dhiraa yani kama hii undi ya mkono hii mpaka kwenye vidole ndio mara nyingi husabika dhiraa. Sasa hizi unaambiwa wakisema imam na maamum, huyu maamum asizidi kukaa nyuma thalatha dhiraa, lakini kama atakaa nyuma kidogo sio mbaya, ila sio utaratibu wa kisunna. Sunna Mtume sasa alipokuwa anaswali akaja sahaba akaelimia nyuma, akaelimia nyuma akamvuta kwa nini yake, tena alikuwa upande huu, akamvuta akamleta upande wa kulia karibu yake hapa. Ndio alivyofanya kuonyesha kwamba sunna ni kufanya hivyo, ni fi'lu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ama kimaelezo wanafukaha ndio wakasema kwamba wakachukua distance aliposimama Mtume aliswali kwa kidogo kwenye swala, alafu ndio akaamua kumvuta, maana kuonyesha kwamba ile jambo jaiz kwa ufahamu ulama kwamba jambo ni jaiz, lakini lilo bora zaidi asimame hapa. Kwa hiyo ndio maana akamvuta alipokuwa anataka kwenda kurukuu, Mtume sasa akafanyaje? Akamvuta kutoka huko akamleta mpaka pembeni mwake ili aweze kuswali karibu yake. Lakini kama utaswali nyuma ambayo haijavuka thalatha dhiraa, yani nini tatu hizi milimita 40 takriban haijavuka, basi hapo hakuna mushkila wowote.
Hivyo ndio inavyotakiwa swala ya nini, swala ya jamaa itekelezeke. Sasa haya yote ukiyafikiria kwenye swala zetu za jamaa, kupatikana kwake ni mara moja moja, lakini tunakubalika kwa sababu tuko jamaa. Baki jamaa nayo advantage yake kwamba kukubalika swala, lakini hizi shuruti mara nyingine zinakosekana, na kwa kuwa ni kitu sharti tofauti na kitu sunna au afdal au bora au la. Kitu shuruti kikikosekana, manake na kile kitu chenyewe kinachokusudiwa chote kimekosekana. Ukikosekana kuswali udhu sio fardhi, eh? Udhu ni shuruti. Kwa nini sio fardhi? Maanake kwamba ingekuwa kama udhu ni fardhi, unataka kwenda kuswali na utie udhu, hujataka kwenda kuswali inabidi utie udhu, lakini ni sharti ya kusihi swala. Kwa hiyo pale unapotaka kuswali sasa utie udhu. Maanake ukitotia udhu ukaenda kuswali swala yako haitokubalika. Lakini umetia udhu alafu haujaswali, hauambiwi umepata dhambi. Udhu pia ni sehemu ya kujihifadhi, na ndio maana ya sharti. Wanasema sharti ma yulzimu alwujudu biwujudihi wala yazamu adamu biadamihi wa yazamu aladam biadamihi, kwamba sharti ni ile ambayo inalazimisha kupatikana sharti ndio kupatikana hicho kitu kinachokusudiwa, lakini sharti hailazimishi kupatikana hiyo sharti ndio kipatikane hicho kitu. Yani taabiri za wanachuoni hizo. Wala yazamu al-adamu al-adam, kwamba hailazimishi kwamba kukosekana sharti ndio kile kitu kimekosekana. La, inaweza ikawa sharti imekosekana kile kitu kipo, inaweza kukosekana sharti na kile kitu kisifanyike. Kwa hiyo lakini ukitaka kukifanya kile kitu lazima upitie katika sharti. Kutokana na wakati tutasoma hapa, tutaendelea kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasema, walau wa in kana rajulun wa imra'atun waqafa ar-rajulu walau sabiyan mumayyizan ila jambi al-imam wa waqafat imra'atun khalfahuma, atakaposwali mtu yoyote, mwanamke pia akaswali nyuma ya mwanaume hata akiwa mtoto mdogo, basi hakuna ile kusema karibu karibu, lazima mtoto mdogo pia asimame mbele ya nani, ya mwanamke. Na hivi ndio ilivyokuwa akifanya Mtume swalla salam, khairu sufufi rijal, katika hadithi sahihi ambayo imepokewa Imam Muslim na wengineo, kwamba Mtume anasema khairu sufufi, bora ya safu arrijal, bora ya safu ya wanaume, awalaha, ni ile ya kwanza yake. Khairu sufufi rijali awwaluha, bora ya safu ya wanaume ni ile awwala ya kwanza yake. Wa sharruha, na shari yake hiyo safu, akhiruha, mwisho wa safu. Maana una lengo gani tena? Mwisho wa safu ndio wako kina mama. Ndio maana ukuta wengine concept wakafahamu baadhi ya ulama kwamba kuswali msikiti wa wanawake wanaona dhiki na tabu kwa baadhi, kama mtume kalizungumzia ni shari. Wako watu kwenye concept kama hizi kwamba ule msikiti wenyewe kwa wanaswali tu wanawake tu, yeye haswali, kwa sababu ya riwaya kama hii ambayo iko katika Sahihi Bukhari na Muslim na nyinginezo katika mapokezi kwamba bora ya safu ni ile safu ya mwanzo kabisa kule mbele, kwa sababu zamani ilikuwa sio kama sasa partition kwamba wanawake wanaswali kwao na wanaume wanaswali kwao. Zamani ilikuwa watu wanakuwa pamoja, lakini kwa distance maalum. Sasa Mtume akasema iliyokuwa bora zaidi ya safu ni ile ya mbele. Lakini sasa kama watu ni wengi, wengine wakasimama wamechelewa wakaunganisha nyuma. Sasa Mtume akasema ile ndio sharruha, kwa maana intention yako iko kuswali nyuma ili upate kuonekana onekana. Na wewe chunguza misikiti wanaoswali swali wanawake na wanaume, utaona kuna kama kuna viji ishara fulani ambayo sio sahihi. Mara mtu akiamua kwenda msikitini kama mwanamke ajiweke vizuri, wanaume akitoka tena angaze angaze macho. Kwa hiyo ndio maana ikawa naambiwa ni shar as-sufufi, vile kukaa mwisho mwisho. Wa khairu sufufi nisa akhiruha wa sharruha awwaluha, na shari ya safu za wanawake katika jamaa ni ile ya mbele mbele mbele, anatakiwa asimame wapi? Nyuma nyuma. Lakini tunaongea ni situation ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi sisi hatuko katika mazingira kama hayo, alhamdulillah, kwa hata hii mazulia sasa muadda vizuri. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mnavyojua ulikuwa ni vumbi na mitende ndio sakafu.
Ya chini, wale alhamdu, kila kitu kina time yake. Hivi ndio kwa uchache natakiwa wasimame baina imam na maamum, na ziko kaifia nyingi, lakini wakati haututoshi. Lazima kutuafikia, tutakuja kuzungumzia kwamba ajue sasa imam nini maamuma, intiqalat imami katika sharti ya kusuhi jamaa, ajue anatakiwa ajue kwa ishara gani. Allah akituafikia tutakuja kuzungumza. Allah Taala Mwenyezi Mungu atuwafikie ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah Taala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwati al matin wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallimna wal muslimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam sallimna muslimin khususan wa fi Falastin wa jami'i buqal ard ya rabb min al mazlumin. Allahumma ansurhum wa la tunsur alayhim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar bi rahmatika ya ghaffar. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.